Ni kawaida binadamu kujaribu vitu hata vile ambavyo wengine hudhani haviwezekani, hasa wakitaka jambo lao lifanikiwe. Duniani kote inafahamika kuwa sehemu anayoishi rais, malkia au mfalme huwa na ulinzi mkali ambao si rahisi kuingia bila sababu za msingi. Na wakati watu wengine wakiwa na hofu ya kusogea katika lango la ikulu bila sababu ya msingi kutokana na ulinzi mkali, basi karibu mpenzi mtazamaji wa VOT Media, ufahamu mwanaume mmoja aliyewahi kuingia kwenye kasri la kifalme Buckingham Palace alipokuwa makazi ya hayati Malkia wa Uingereza Elizabeth wa Pili na kuzama hadi chumbani alipolala Malkia. Jina langu naitwa Ria Abdallah na hii ni VOT Media. Mwanaume huyo anafahamika kama Michael Fagan. Bila wasiwasi, Julai 9 ya mwaka 1982 majira ya saa 1 asubuhi alipanda ukuta mrefu wa kasri wenye mita 4.3 na kuzama mpaka ndani bila walinzi kumwona. Walinzi wakiwa na mitutu yao mkononi, Michael aliweza kupenya na kutafuta njia ya kuingia ndani kwa kupanda juu ya paa na baadaye alifanikiwa kuingia ndani kwa kupitia dirishani. Uzuri wa jengo ulimchanganya na kujikuta akianguka na kushangaa kila mahali. Na katika harakati zake za kushangaa alifika hadi katika ofisi ya Malkia na akaamua kujipumzisha kidogo kwenye kiti cha enzi cha Malkia. Na katika kutupa macho huku na kule, Michael aliona chupa ya mvinyo mweupe aunywao Malkia, na ndipo akajimiminia na kuanza kumwagilia moyo taratibu. Utalii wake kwenye jumba hilo ukaendelea katika vyumba vingine, ndipo akakiona chumba alicholala Malkia. Michael alizama hadi kwenye chumba hicho na kuanza kumshangaa Malkia kwa ukaribu zaidi na kukaa pembeni ya kitanda alicholala Malkia, huku kiganja chake kikiwa na damu aliyoumia wakati wa harakati za kuingia ndani. Muda sio mrefu Malkia aliweza kushtuka na kumkuta jamaa kakaa pembeni akimshangaa, ndipo alianza kupiga kelele huku akitaka msaada wa walinzi. Hata hivyo, inaelezwa mlinzi wa chumba cha Malkia siku hiyo aliwahi kutoka zamu kabla ya mwingine kufika, na ndipo walinzi walifika na kumweka na kumtaka, huku kila mmoja akiwa anajiuliza ameweza vipi kuingia kwenye mjengo huo. Michael alishtakiwa kwa kosa la wizi wa kunywa mvinyo wa Malkia na kutakiwa kufanyiwa uchunguzi wa akili huku akiwa chini ya ulinzi kwenye hospitali ya watu wenye matatizo ya akili ndani ya miezi 3 na baadaye kuachiwa. Jambo la kuingia ikulu bila ruhusa haikuhesabiwa kama kosa kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na sheria iliyoelezwa kuwa ni kosa la jinai kufanya hivyo. Na katika moja ya mahojiano, Michael alieleza lengo lake lilikuwa ni kukaa na Malkia na kumweleza matatizo yake. Maoni yako ni nini kuhusu mkasa huu wa Malkia pamoja na Michael? Hakikisha umesubscribe channel yetu ya VOT Media ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Ria Abdallah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.